Na mbunge wa Funyula Oundo Mudenyo, aliyekuwa mbunge wa Teso Kaskazini Arthur Odera na mwaniaji wa ugavana kaunti ya Busia Paulo Otuoma wamekosoa utendakazi wa kaunti ya Busia wakisema wananchi wa kaunti hiyo hawana lolote la kujivunia kimaendeleo. Aidha, wanasema licha ya kaunti hiyo kupewa mgao wa kima cha shilingi bilioni 7 kila mwaka kutoka kwa serikali kuu, bado kaunti hiyo imesalia nyuma kimaendeleo na kuipeleka kuorodheshwa miongoni mwa kaunti maskini nchini.
Umepiga vizuri? Iko sawa?
Na bila shaka katika kivumbi cha urais nataka nikupeleke tena kule katika ukumbi wa Bomas ambapo tume ya uchaguzi na mipaka IEBC leo inakamilisha shughuli ya kuwapiga msasa wagombea wa urais, wagombea watatu wakitarajiwa kufika mbele ya tume hiyo hii leo. Na kwa sasa Jimmy Wanjigi wa chama cha Safina amefika Bomas, mahali ambapo upekuzi wa stakabadhi za wagombea inafanyika. Hadi sasa ni wagombea watano ndio wamepatiwa vyeti vya kuwania urais. Hebu tusikilize ni kipi kinaendelea pale.
See corporate prayer. Almighty God of all creation, most sovereign, pure and merciful, we are grateful for the privilege to serve our motherland. We acknowledge you to be the source of life and giver of wisdom. We seek your guidance and pray that you order our steps as we strive to deliver on our constitutional mandate. As we commit to serve our beloved country, Kenya, enable us to meet the democratic aspirations of the people of this country. Almighty God, we pray that you guide the work of our hands, that we may foster sustainable democracy in our country. Bless Kenya, bless this commission, and grant us peace, love, and unity now and forevermore. Amen. Let's be seated. Thank you very much. We welcome you, Jimmy Wanjigi of Safina Party. You'll be taken through the registration process by the IEBC officers, and thereafter you will come before the Presidential Returning Officer, Mr. Wafula Chebukati, who is also the IEBC chairperson. You're most welcome and feel appreciated.
Na Emmanuel To.